Kwa ajili ya uweza wako na kwa ajili ya nguvu yako pia. Baba, nikikuomba rehema kwa ajili ya watu wako hawa na kwa ajili ya neno hili ambalo nalipandisha msalabani kwako kwa nguvu na uweza wa jina lako. Baba, asante maana leo utashuka kwa ajili ya watu hao, utawagusa, utawafungua na kuwaweka huru. Baba, ninakushukuru nikikuinulia sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo. Na wote tuseme amen. Pe Bwana makofi ya shangwe. Basi kila mtu arudishe moyo wake, tuendelee na jambo lililopo. Matendo ya Mitume sura ya 19 kuanzia mstari huu wa kwanza mpaka hapo utakapoishia. Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa kwanza. Ninasoma kwa msaada wa Bwana. Sema amen. Sema amen. Ikawa Apolo alipokuwa Korinto, Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko, akawauliza, je, mmempokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Namba 3. Akamuuliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu. Namba 5. Waliposikia hayo wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Na jumla yao walipata wanaume 12. Bwana Yesu asifiwe. Patie Bwana makofi ya shangwe zaidi. Hapa nataka nifundishe habari ya Roho Mtakatifu na habari ya nguvu ya Roho Mtakatifu. Mara nyingi ukimkubali Roho Mtakatifu atayafundisha maisha yako jinsi ya kuishi na jinsi ya kumpenda Mungu na kukubali maonyo. Ndio maana mara nyingi mtu ambaye hana Roho Mtakatifu wa kweli, ukizungumza naye habari ya maonyo atakimbia kanisa, kwa sababu hana Roho Mungu, bali ana roho ya miungu ndani. Na mara nyingi roho ya miungu haiwezi kukupa nafasi ya kumkubali Yesu. Itakupa nafasi ya kumkubali yeye, maana anajitukuza yeye kama Mungu. Lakini mtu mwenye roho wa Mungu kweli kweli, utakapomfuata kwa jambo fulani, utaona ananyanyuka, anachukua hatua kama wewe ulivyochukua hatua ya kuja leo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa roho Mungu hana tabia ya kuweka mipaka, lakini ukihitaji aweke mipaka, ataweka mipaka. Roho Mtakatifu ameachwa kwa ajili ya kutusaidia katika mambo yetu yote. Ndio maana mtu mwema anakuwa na ile roho, hata kama atakuwa mtu mbaya, ukimwambia umefanya vibaya, geuka, kwa sababu Roho Mtakatifu anafanya kazi ndani yake, ni rahisi kugeuka. Hata mwanamke ndani ya nyumba, hata mume ndani ya nyumba, akiwa ametawaliwa na Roho Mtakatifu, atakuwa na roho ya huruma. Kwa hiyo utakaposema naye kwa jambo lolote, ni rahisi kurudi nyuma na kufikiria, kweli hapa nimekosa, wacha nibadilike na nimtii huyu mtu anayenisemesha anachonisemesha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu ambaye, kuna mtu anajua kuomba kweli na kuna mtu anajua kuombea kweli, lakini ndani yake bado hajamtambua Roho Mtakatifu sawa sawa. Ndio maana likija jambo baya ni rahisi kukimbia akakuacha wewe ambaye unayeoperetiwa na Mungu.
Ndio maana Paulo anazungumza hapo. Wengine wakasema wala hatujawahi kumsikia huyo Roho. Na Paulo anawaambia kabisa mjawahi kumsikia, anasema ndio. Sasa alipowahubiria sawasawa na kuwafunulia sawasawa, wakakubali kufanya kile ambacho Paulo alitaka afanye ili wamjue Yesu Kristo. Wangapi wananielewa sasa? Ndio. Angalia hata mzazi. Mzazi yeyote ambaye hana Roho Mtakatifu bali anasikia kwa masikio, sio rahisi umwambie leo rais anakuja hapa kwa mara moja tu kwamba rais anakuja, kujitahidi haraka tukapiga makofi kwa ajili yake. Sasa sikiliza kwamba leo kuna kazi ya utawala, yaani kijijini leo watu wanalima, sio wanafanya nini, kuna mambo wanafanya. Sasa kwa sababu ana roho ya miungu itamzuia asiende, ili aje akafuliwe kitu alichonacho ndani, kwa sababu unapokuwa na roho ya miungu manake inaleta umaskini kwenye nyumba. Lakini unapokuwa na Roho Mtakatifu na ukamwamini Roho Mtakatifu, ni rahisi kushare jambo. Mtu akaja akakwambia jambo zuri la kimungu, anapokusemesha lile jambo linakuingia, linapokuingia lazima utachukua hatua. Kuna watu wana roho ya miungu lakini imekusudiwa iende kwa mambo fulani, na wana roho wa Mungu ndani. Inapotokea kwamba kuna jambo la kimungu, sasa lazima ile roho ya miungu ikimbie, ikae mbali, alafu imwachie, na yule mtu atafanya jambo la kimungu, tofauti na mtu ambaye hana kabisa. Nataka nikufundishe usiwe unatembea tu ukazani kwamba yule rafiki yako unapotafuta naye mapatano anakataa, ukafikiri ni akili yake. Hapana, rudi nyuma, omba kwanza, maana huenda kuna kitu ambacho kimemtawala, namna ya kutoka anashindwa. Sasa utakapomnyanyua mbele za Bwana, kile kitu kinachokaa ndani yake kigumu kitatoka, alafu kitamwachia roho wa utawala, roho wa maarifa ambaye ni Roho Mtakatifu.